Haijafahamika bado ikiwa wanafunzi wa shule na vyuo vikuu haraka hapa Marekani wataweza kuanza mwaka mpya wa masomo baada ya wiki chache zijazo kutokana na janga la virusi vya corona. Lakini hali ni ngumu zaidi kwa wanafunzi wa kimataifa wasiojua ikiwa watalazimika kuondoka nchini au watabaki. Harrison Kamau anafafanua juu ya taarifa hii.
Hiki ni chuo kikuu cha Catholic University of America kilichoko kaskazini mashariki mwa Washington DC, ambako mwanafunzi Liza Britova kutoka Russia anapanga kujiunga mwezi Agosti iwapo atapewa kibali cha kusafiria kwa wakati.
Сейчас консульство в Москве.
Kwa hivi sasa ubalozi mdogo wa Marekani mjini Moscow hautoi vibali vya kusafiria isipokuwa kwa wahudumu wa ndege ambao hawahitaji kuhojiwa kabla ya kusafiri.
Oleski Antoniuk ni mwanafunzi kutoka Ukraine aliyepata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Yale na anahitajika kuanza masomo yake kwenye muhula wa kwanza mwishoni mwa mwaka. Kwake pia suala la kibali cha kusafiria linatia wasiwasi.
У мене було візове інтерв'ю заплановане на 8 липня.
Mahojiano yangu yalikuwa yafanyike Julai 8, lakini kufikia katikati ya mwezi Juni tarehe ilibadilishwa kutokana na janga la corona.
Якраз сьогодні мало бути візове інтерв'ю в Києві, але його перенесли приблизно в середині червня.
Tarehe mpya zilizotangazwa ni kuanzia tarehe 3 Agosti, hivyo nikajiandikisha kwa Agosti 4.
Також після того випустили.
Antoniuk ni mmoja wa washindi wa programu ya wanafunzi wasomi kutoka Ukraine ambaye hana haja ya kulipia masomo yake kutokana na ufadhili aliyopata kutoka mradi huo wa Ukraine Global Scholars. Mradi huu unawasaidia wanafunzi wenye kipaji kuweza kupata masomo katika vyuo vikuu hapa Marekani. Yulia Lemesh ni mwanzilishi mwenza wa mradi huo na anasema kwamba mwaka huu wa 2020 kuna wanafunzi 31 pekee waliochaguliwa. Iwapo watakosa kupata vibali vya kusafiria kwa wakati, basi huenda wakapoteza ufadhili wa takriban dola milioni 7 za masomo.
Ситуация ковида никто никогда не был раньше, и, возможно,
Hakuna aliyewahi kushuhudia janga la corona hapo awali. Kwa hivyo huenda vyuo vikatathmini upya uamuzi wa kuruhusu wanafunzi wanaopata ufadhili kubaki na msaada huo na kujaribu kuomba upya mwaka ujao.
Swala lingine ambalo ni muhimu pia kwa wanafunzi wa kimataifa ni mfumo wa masomo. Iwapo vyuo vikuu vitatoa masomo kwa njia ya kimitandao peke yake, basi huenda wanafunzi wa kimataifa wasipate visa za kusafiria. Hayo ni kwa mujibu wa uamuzi uliofanywa na idara ya uhamiaji ya Marekani. Joan Hartman ni mwanachama wa muungano wa wahadhiri wa kimataifa.
Before the student applies for a visa, they are issued what's called a Form I-20 from the school.
Kabla ya mwanafunzi wa kimataifa kuomba viza ya kusafiria, ni lazima kwanza apate fomu inayojulikana kama I-20 kutoka kwenye chuo.
They go to the U.S. Embassy with a Form I-20 to apply for the visa.
Hiyo ndiyo fomu wanayokwenda nayo kwenye ubalozi.
So the latest announcement that you just referenced
Kulingana na kanuni zilizowekwa sasa hivi, ni lazima chuo kionyeshe kwa kitakuwa kikitoa mafunzo ya moja kwa moja pamoja na mchanganyiko wa masomo kupitia mtandao kabla ya kutoa fomu ya I-20 kwa mwanafunzi.
gives instructions to the institutions that are issuing these visa documents in on the Form I-20 itself that.
Uamuzi huo pia unawahusu wanafunzi ambao tayari wako kwenye vyuo hapa nchini. Iwapo vyuo wanavyosomea vitaanza kutoa masomo kwa njia ya mitandao peke yake, basi hawana budi kuondoka Marekani. Vyuo kama vile Harvard na MIT tayari vimewasilisha mashtaka dhidi ya utawala wa Trump kutokana na kanuni hizo mpya. Hata hivyo, wanafunzi wengi wanasema kuwa ni bora wasome kwa njia ya kimitandao wakati wakibaki kwenye vyuo kinyume na kusomea nyumbani. Kila mwaka Marekani hukaribisha karibu wanafunzi milioni 1 wa kimataifa. Katika siku za nyuma, Marekani ilikuwa inapata takriban dola milioni 41 kila mwaka kutoka kwa wanafunzi hao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Представляю Україну на багатьох міжнародних конференціях, як от я був в Токіо.